Asifiwe. Emmanuel, Mungu pamoja nasi, kutoka Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Biblia inasema, tazama Bikira Maria atachukua mimba na atamzaa mwana, naye watamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Ndugu zangu katika Kristo, Bwana apewe sifa na utukufu. Mimi kwa majina naitwa Mtume wa Mungu aliye hai Wilbard Mpapi, ndiyo kiongozi wa kanisa la Mtume Paulo lililopo Kiseke, hapa Kiseke B, kituo kinaitwa kwa mganga au makanisani. Unateremkia hapo, unashuka kwa chini, unapita makanisa ya kwanza, unakuja direct, ukiangalia kulia utaona hili kanisa ambalo ni kanisa jipya la miaka 4 toka limeanza. Tunawakaribisha katika huduma ya uponyaji kama Roho anavyoelekeza, ishara, miujiza, maajabu, uweza wa Mungu na nguvu za Mungu. Hivyo ndugu zangu, naamini katika Kristo tumefungwa, tuna magonjwa, tuna mateso, tumetekwa, lakini Bwana Yesu anasema njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, kupitia Mathayo sura ya 7 mstari wa 28. Nami naamini kila mtu ana msalaba wake, ana vifungo vyake, lakini ndugu zangu anasema ikane nafsi yako unifuate, nawe utakuwa mwanafunzi wangu. Nami nawasihi, njooni tukaone uweza wa Mungu, njooni tuone matendo makuu ya Mungu, njooni tuone ukombozi, tuone aliyeshinda msalabani, anayetupigania, anayetutetea, Yesu Kristo Nazareti. Nami nasema karibuni. Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lolote linaweza kutokea, isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea. Nami nasema karibuni, karibuni, tujumuike kwa pamoja tuweze kutetea jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba yuko hai na ana uzima na uhai umo ndani mwake. Mungu awabariki na kuwalinda.
Karibu kwenye hitaji, karibu kwa watu wako Baba, shuka na Roho na ishara na miujiza, karibu Roho, tunakuhitaji.
Basi tegemea muujiza wako, tegemea baraka yako.
Na vitu vingi lakini nakuona
Nina miaka 20 naumwa.
na miaka 20 naumwa. Mgongo, kwa hiyo shingo inauma. Kumbe una mama yangu.
Na hapa nimekuja.
Mighty name of Jesus. Asante. Mighty name of Jesus. Receive healing and deliverance. Asante Yesu. Asante Jehova. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu wa Nazareth. Take it. Bye bye, surrender. Sema mama, kwa jina la Yesu. Makofi watu wa Mungu. Fanya hivi, sema asante Bwana Yesu. Geuka ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Makofi watu wa Mungu. Tuendelea kuwa wahudumu wazuri. Tafuta Yesu sio dini. Mama umeelewa? Tafuta Yesu kwa gharama yote ile. Acha dini. Dini inataka kukujenga. Sasa Yakobo anasemaje? Sura ya pili. Anasema mtu akizana nayo dini. Kwa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 25. Mtu akisema nayo dini. Hebu soma, msomee mama, nikupe mfano.
Tazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji na msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyoni mwake, dini yake mtu huyo haifai.
Ndio. Inamwache watu watoto wengine. Paulo aliwaambia watu katika Matendo ya Mitume 17. Aliwaambia watu walikuwa wanafunga, wanatoa sadaka, wanachinja mang'ombe. Paulo akawaangalia akacheka. Akasema jamani, nyinyi hapa mnavyoona hapa hii sehemu ni watu wa kutafuta mambo ya dini. Dada, dini ungekuwa unaelewa maana neno dini. Ungekuwa unaelewa. Kinachotesa watu wote nini? Angalia Baba. Mama. Yesu. Yaani hapa hamna cha mchumba wala nini. Yesu kwanza. Kesi msio nakwambia pingili zimeshaharibika zo. Yesu kaenda kwenye store kwa jina la Yesu, kafungua store, akachukua pingili katupa. Ukisoma hilo somo kwamba hakuna kiungo chake kilichovunjwa, walikuwa anaogopa sikivunje tukose vya kutumia. Leo unacho kwa jina la Yesu. Leo unacho kwa jina la Yesu. Anasema viungo vyake havikuvunjwa hata kimoja, viko store. Zile issue mama yangu ni kupata ufunguo, jina lake lenye uzima, jina lake lenye uhai. Roho Mtakatifu ndio mwenye ufunguo wa store ya Yesu yenye viungo vyake, ini, figo, mapafu, moyo. Tunaongelea Yesu aliye hai. Alisema nenda, nitakuwa nanyi nami nitajidhihirisha. Angalia Yohana 14:16. Anasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, ndiyo Roho kweli, ambaye ulimwengu hatampokea kwa sababu hamuoni wala mtambui, lakini nyinyi mliye naye, kanisa la Mtume Paulo, mtamtambua na mtamuona, kwa kuwa atakuwa ndani mwenu na atakaa ndani mwenu. Mstari wa 18, Yohana 14:18 anasema sintawacha yatima, naja kwenu. Leo umekubali. Leo umekubali. Leo umekubali. Sitawacha yatima, naja kwenu. Kwa hiyo kama ulikuwa ni yatima na makorokoro yako, umeshajua nimemwona Baba. Umemwona baba yako mama. Umemwona baba yako. Atakwambia ununue chumvi.
Maana nilikuwa nasikia maumivu makali sana kwenye shingo na mgongo. Sasa mkono wangu huu nilikuwa siwezi kunyoosha. Mkono umeenda na mguu. Nilikuwa naweza kutembea, huwezi ukajua ni nini nilicho nacho, lakini nilikuwa na maumivu makali sana. Mkono unaenda, siwezi kunyoosha mkono, nikauleta hapa mdomoni.
Unagoma kunyoosha, kupokea kitu siwezi. Sasa watoto wakawa wananishangaa, mama tena ana nini hiki? Lakini sikuweza kuwaeleza. Sasa kwa vile kulikuwa na tatizo kule ndani linalonisumbua mimi moyoni mwangu, nikasema basi sina jinsi. Binti yangu yuko Morogoro, alinipigia simu akaniambia, mama, tafuta kanisa ili uweze kumsaidia huyu mtu. Huenda hata wewe hilo tatizo ulilokuwa nalo, mimi na imani unaweza ukafunguliwa. Using'ang'ane tu kanisani kanisani, wewe usinani, usijali, nenda tu tafuta hilo kanisa. Sasa mimi nikawa Mungu, kanisa nimeshatembea huko Mwanza nzima, nimeenda Dar, Arusha, makanisa nimetembelea mengi tu. Basi siku yenyewe nimekuja hapa nikawa kweli wa mwisho, mchungaji pale tena niliokuja nao wananishawishi nenda kwa mchungaji, lakini mimi nikamwambiaje, hata asiponiona leo, hata kesho nitakuja. Yaani nilikuwa na imani kabisa. Kuna mdada mmoja alipona pale. Kwenye roho yangu nikamwambia Mungu, kama yule kapona, anasema ana miezi sijui 7, mimi wa miaka 22 kweli ashindwa kuniponyesha, mimi nitapona katika jina la Yesu. Najipa moyo huku ndani. Basi akawa amekuja mchungaji pale kuna nini, nilianza tu kuumwa kidole cha mguu wa kushoto kinapandisha kupanda, kikawa kinapanda kuja kwenye kiuno. Nilipoenda hospitali wakaniambia siumwi kidole ila naumwa mgongo. Na kwenye shingo hivyo hivyo nilianza kuumwa kidole hiki, kikaanza kupandisha kwenye mkono mpaka kwenye shingo. Baadaye nikipigwa x-ray kweli kuna kitu kimegota, hata wewe mwenyewe unajisikia kabisa kinauma. Basi nimeendelea hivyo miaka miaka miaka, unakunywa dawa, unaenda kwenye maombi, kwenye makanisa huku na huku, unatangatanga, unamtafuta Mungu. Lakini sikuweza kupata uponyaji. Nilianzia Bugando, nikaenda Aga Khan, nikaenda Himbi, nimeenda Dar es Salaam, nimeenda Aga Khan kule, nimeenda TMJ, nimeenda Bochi, nimeenda hospitali za kule nyingi tu, nimeenda, nimezizungukia. Kuna nyingine mpaka wanakurudisha. Nikiwa na maumivu makali, hata wakinichoma zile sindano sisikii. Kwa hiyo wanaamua tu kukurudisha nyumbani, rudi kapumzike tu.
Emmanuel Kanisa. Emmanuel Kanisa. Naitwa Dr. Doris Lucas, nafanya kazi Bugando, kitengo cha tiba na matunzo ambacho kinadili na wale wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Niko na daktari mwenzangu naye ajitambulishe.
Naitwa Theobaldina Charles.
Emmanuel Kanisa. Hapa kuna ripoti mbalimbali kuanzia 2016 ambayo inaonyesha 2016 kuna vipimo ambavyo vilifanyika. Hiki ni cha viko vingi. Hii inaonekana TMJ hospitali, jina Consolata B Kusekwa. Inaonekana ya tarehe 17 mwezi wa 3 2017. Kuna kipimo kinaitwa MRI report. Ni kipimo kama kilivyo unapitishwa kwenye x-ray, kama ilivyo x-ray, lakini MRI yenyewe inasoma vitu vidogo vidogo zaidi ambavyo vinaonekana. Inaonekana kulikuwa na vifupa vidogo vidogo ambavyo vinaonekana katika hiyo mifupa nasema ya thoracic, ambayo ni kuanzia kwenye kikuti wa mgongo upande wa kifuani huku nyuma mpaka kwenye lamba, mpaka kwenye kiuno. Kunaonekana hizi vertebra, vile vifupa vidogo vidogo, vidiski tunaita. Kwa hiyo kunaonekana kuna vifupa vilikuwa vimeotea ndani, yani vinakuwa vifupa vingine vinaongezeka. Kwa hiyo inaonekana hapo kulikuwa na shida. Pia vile vile inaonekana vilikuwa kwenye diski tunasema hivi vile vimfupa kuna sehemu ambayo inaunganisha kimfupa kimoja na kingine. Kwa hiyo ile ikawa nafasi yake imefanya nini? Imepungua, au tunasema iko compressed. Lumbar spondylosis and onion tear at L5 and S1 level. Kwa hiyo tunaonekana kwamba thoracic na lumbar kama nilivyowaambia hivyo vimfupa ina maana vilikuwa vimejikunja. Sasa na hii ambayo ilikuwa Tear at L5 and S1. Ile picha nyekundu ile ndio ilikuwa inaonyesha sasa hiyo tear. Tear ni kuchanika. Wale kizungu tunakifahamu wengine. Tear ni ile kizungu cha kawaida ni kuchanika pale. Ndio hiyo picha ambayo alikuwa anaonyesha hapo. Kwa hiyo tunaona kwamba pia kulikuwa na annular tear ambayo ni L5 na S1. Kwa hiyo tunaona katika hizo disk, unaona iko katikati inaunganisha disk ya L5 na S1.
Nimekuja kukucha wewe, nimekuja kukutumikia wewe, nimekuja kutolea wewe, nitakutolea wewe, nitakutumikia toka moyoni. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Angalia baba anapita. Kwa hiyo tatizo la kwake,
Sehemu za mbavu hizi nabanwa, na ni ugonjwa wa muda mrefu sana. Ulianzia miguu, baadaye ndio ukarukia tumboni mpaka kifuani.
ukienda hospitali wanakuambiaje?
Hospitali nimeshapima, nilianzia jeshi, nikaenda mpaka Bugando, nimeenda mpaka Sekou Toure, lakini ukipimwa unaambiwa una homa ya pneumonia. Kukaa huwezi, hata kulala ni shida.
Je, umesema umekuja kwa Jumatano. Toka Jumatano umeshameza dawa.
Siku hiyo ya Jumatano nilimeza dawa. Baada ya kutoka hapo sasa, nilipokuja hapa sijameza dawa tena.
Alitafuta yeye kwenye kutafuta mali wamempiga.
Sogeze huku, sogeze hapo hapo, yes, hapo.
Msogeza hapo, msimamishe. Inabidi atoe kwanza, alafu tuendelee. Sifu Mungu wako ndani ya moyo wako. Kwenye miguu, fire kwenye macho, fire by the blood of Jesus, fire kwenye mikono, kwenye mgongo, kwenye kichwa, fire by the blood of Jesus. Take it, take it. Makofi kwa Mungu. Take it, take it, take it, take it, take it, take it. Tapika Yesu, tapika kwa Yesu yake. Flash out. Nishasema watu wa kamera wanaweza sema kama tuachia wawili weka pembeni. Flash out. Tapika. Tapika moja. Tapika. Tapika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tapika. Moto wa Mtakatifu kwa jina la Yesu. Moto. In Jesus' name. Baba, nakushukuru. Nakushukuru kwa matendo yako makuu na kwa uweza wako. Be free. Be free. In Jesus' name. You are free from pain, sickness, and disease. Out. Thank God. Mamushi. Makofi makofi. Asante.
Naitwa Matias Lucas, ni mwenyeji wa kisiwa cha Kome, wilaya Sengerema. Nimekuja hapa nikiwa na tatizo la kubana mbavu pamoja na tumbo la juu. Nilikuwa siwezi hata kukaa kwenye kiti kama mnavyokaa kawaida, yaani mpaka ukae kifua unyanyue juu ndio upate kupumua vizuri. Hali hiyo imenichukua sana kwa muda wa miaka kama mitatu. Mwezi huu Mwanzoni, sema mwezi ulioisha mwishoni mwishoni, nikawa nimeugua ghafla, nikawa na homa kali, maumivu makali, nikatolewa nyumbani nikaletwa mpaka Sengerema nikiwa na hiyo hali. Leo ni mwaka wa 3 bado inanisumbua. Ni ugonjwa gani huo? Akasema huu ni ugonjwa ambao nilianza kama vile miguu, baadaye kiunoni, baadaye ukawa umekatalia tumboni kabisa na mbavu kubana. Hiyo ndio shida inayonisumbua. Usinione hapa nilipo, lakini naishi kwa shida, na kila siku iendayo kwa Mungu, takriban leo miaka 3, lazima utumie dawa. Kila unapomeza dawa kidogo unasikia unafuu, lakini baada ya muda maumivu yarudi pale pale. Nikawa nimechukua maamuzi ya kuja hapa, tukaja naye shemeji yangu, nikawa nimeombewa. Baada ya kuombewa, watu wa Mungu, nguvu niliyoiona kwa upande wangu sijawahi kuiona, sijawahi kuiona kabisa. Lakini mbele ya madhabahu hii hapa kuna Mungu wa pekee.
Wa Ibrahimu na Isaka. Mikono hii imefungwa kibiashara, chuma ulete imefungwa, wanachouza hakionekani, wanachoshika hakionekani. Akiitwa kwenye interview, akiitwa kwenye mtihani, anachoandika sio chenyewe. Kila anapotoa chenji wanachukua, kila anapotoa chenji wanachukua, kila anapotoa chenji wanachukua. Na choma roho ya chuma ulete kwenye mikono hii, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Amsha mikono, amsha mikono, amsha mikono. Mwaka huu mwaka wako. Walifunga kushika kalamu kwa interview, wanashika mikono. Ukiachia kalamu kuandika application, wanashika mikono. Nachoma hiyo mikono. Mikono inaandika ugoro. Unataka kuandika mambo ya promotion. Nachoma hiyo mikono. Huo ni moto. Sema mwana wa Daudi nirehemu. Mwana wa Daudi nionee huruma. Sema yawezekana umeshanipita. Unapima imani yangu. Naomba ugeuke leo. Naomba ugeuke leo. Haleluya. Ndugu zangu katika Kristo, Bwana apewe sifa na utukufu. Mimi kwa majina naitwa Mtume wa Mungu aliye hai, Wilbard Mpapi, ndiyo kiongozi wa kanisa la Mtume Paulo lililopo Kiseke, hapa Kiseke B, kituo kinaitwa kwa mganga au makanisani. Unateremkia hapo, unashuka kwa chini, unapita makanisa ya kwanza, unakuja direct, ukiangalia kulia utaona hili kanisa ambalo ni kanisa jipya la miaka 4 toka limeanza.
Tunawakaribisha katika huduma ya uponyaji kama Roho anavyoelekeza, ishara, miujiza, maajabu, uweza wa Mungu na nguvu za Mungu. Nami nasema karibuni. Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lolote linaweza kutokea, isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea. Nami nasema karibuni, karibuni, tujumuike kwa pamoja tuweze kutetea jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba yuko hai na ana uzima na uhai umo ndani mwake. Mungu awabariki na kuwalinda.